Mchungaji,
Karibu karibu.
mchungaji, nakuomba nje hapo. Na shida na wewe.
Mbona tuwaitana kama majambazi?
Hamna, na shida na wewe.
Karibu.
Dakika mbili kama ikiwezekana.
Karibu. Karibu kijana. Habari yako kijana?
Salama. Kwema.
Salama. Habari za mizunguko?
Safi. Mchungaji bwana, mimi nina shida.
Ndio.
Shida yangu moja, nimepoteza simu, sijui nimeipoteza wapi. Na shida yangu hapa, yani shida yangu kubwa, unisaidie kwamba naipataje hiyo simu yangu. Na hiyo simu na umuhimu nayo, kuna vitu ambavyo ni kuna kumbukumbu za zamani sana ambavyo ni umuhimu
Ndio. Ndio. Kwa hiyo sijajua ulitaka tufanyeje hapo?
kiupande wangu. Mimi shida yangu kwa kuwa ni mchungaji na nyinyi wachungaji bwana mpo karibu na Mungu, si unajua.
Ndio.
Mimi nataka uniombee hapo kama kuna uwezekano simu yangu irudi.
Jambo hili linawezekana. Hilo umenikuta hapa na natoka kidogo. Kuna misa kidogo hapo ya masaa kama mawili. Labda sijui ungeweza kuja hata jioni.
Hapo kwenye baadaye hapo. Hiyo simu ni muhimu. Sasa kama kuna uwezekano tuombe au omba binafsi, sijajua utafanyaje, ila mimi nataka simu.
Muhimu sana. Aha. So, kwa sababu kuna jambo la muhimu na la muhimu sana, ninachokushauri ungekuwa na chochote kitu kidogo ungenichelewesha kama dakika 5 tu.
Wenyewe wachungaji bwana, shida nini mchungaji?
Hiyo simu ni aina gani kwanza?
Ni smartphone.
Smart. Aha. Kama smart na kama 50,000 hivi.
50,000 kwenye 50,000 hapo. Ngumu. Nina 20,000 mfukoni kwangu.
Ah. 10. Safi sana. Hiyo itafanya kazi iwe laini.
Ndio.
Ndio, sasa 20,000 inatosha kabisa kulainisha koo. Maana hiyo nafikiri nitaenda kuchambia koo jioni baada ya kurudi kwenye misa. Sasa labda tuanze kwenye maombi. Utafumba macho kidogo ili tumuombe Bwana. Maana unajua Bwana anatupa mamlaka ya kukemea ushetani na kushinda mapepo yote ambayo yanatuandama. Kwa hiyo hapa turudi mikononi mwake Bwana, tufanye maombi kidogo. Lete kwanza sadaka, lete kwanza hiyo ya kuchambia koo, maana isije kazi ikawa ngumu.
20,000 hapa.
Bwana lazima, naamini kijana wewe ni mwaminifu, haiwezi kapungua 20,000.
Haijapungua hiyo.
Haya, tuendelee. Katika jina la Bwana na la Roho Mtakatifu, Bwana akatupa mamlaka ya kushindana na mapepo yote, kushinda ushetani ambao unatuandama. Bwana akatoa mamlaka kwamba tuna uwezo wa kurudisha vitu vyote ambavyo vimepotea, akavirudisha tena kwetu kwenye himaya yetu. Akatupa mamlaka haya kukanyaga nyoka na nge bila kutuzuru. Anatuondolea mapepo yote. Bwana akatupa uwezo wa kushinda ushetani na kushinda mapepo. Kwa pamoja tuseme amen.
Amen.
Simu yako kijana itarudi mikononi mwako kwa uwezo wake Bwana. Sema amen.
Amen.
Shinda ushetani. Kama kuna watu ambao wamepitia wabaya ambao wameichukua hiyo simu wakaamua waende wakafanya vitu vyao, naomba Bwana wape nguvu ya kurudisha kwako mikononi mwako tena. Sema amen kijana.
Amen.
Hiyo simu inapatikana bila tatizo lolote. Ngoja tumsikilize Bwana atasemaje kwa nguvu zake.
Vipi tena mchungaji?
Tulia kijana, fumbua macho
Oh.
kijana. Kwa Juma Matelefoni unakujua?
Kwa Juma Mataifa. Kwa Juma Mataifa ni pale stendi ya zamani.
Ehe, ukifika pale kwa Juma Matelefoni hapa stendi ya zamani kuna sheli mpya imejengwa. Mbele kuna mwarobaini hivi.
Napajua. Ndio napajua.
Ukiuliza pale kwa Juma Matelefoni atakuonyesha kwamba ndo hapo. Sawa kijana, kanunue smart mpya.
Sawa. Mchungaji, nimekuja hapa niombe nirudishe smart yangu ambayo nilikuwa naitumia, ina vitu vya umuhimu ndani mule. Unaniambia nikanunue mpya, inakuwaje tena mchungaji?
Kijana, sijajua nianze wapi, ila Bwana akakataa kurudisha simu yako. Kijana, simu yako si smartphone ya kuteleza hiyo.
Ndio.
Bwana akakataa.